J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Yaani ukiwa barabarani wanakununia, ukiwa chumbani wewe unacheka, ukiwa sebuleni unacheka. Yaani ukitoka nje tu unajua umenuniwa. Kwa hiyo ukitaka kucheka wewe cheka ukiwa chumbani na sebuleni kwako basi. Ukiwa kutoka nje unanuniwa, hata kama hujamuuliza akikuona tu anaona unataka kumzi yake. Kumbe sisi muda huu hatuna. Sisi ni watu wa football bwana. Sisi tunaangalia mambo yetu, wao tunaangalia tu shida zao, tunaomba waendelee kupata shida ili kama vipi wapotee kabisa, hata kushuka daraja ikiwezekana washuke. Mpaka sasa washafungiwa. Hawataki kusajili na dirisha dogo linakaribia. Hiyo hela hatujajua wameshalipa ama bado. Maana taarifa hatujapata bado ya barua kwamba wamelipa ile hela ambayo wanadaiwa milioni 216. Na sisi tunaombea dua walipe, maana nasikia kuna steka lipo linatembea tembea hapa hapa na yeye sasa hivi linavuta shisha hilo steka. Lipo hapa linazurura zurura. Kwa hiyo naomba tu walipe lile deni faster, watuongezea wavuta shisha na pia hao tutamkabidhi tena mlembo mwingine. Kama Aziz Ki alikabidhiwa Mobeto, na huyo naye atakabidhiwa mwingine. Kina Kajala wapo. Watakabidhiwa tu.
Je, ni sahihi wadau wa soka pamoja na mashabiki kumfananisha Musa Kamara kuweza kumfananisha na Diarra, ni sahihi hiyo?
Hiyo ni mbingu na ardhi. Yeye Diarra wakati yupo Bwaga Bwaga FC ndani ya misimu mitatu ya ubingwa wao alifanikiwa kuwa golikipa bora misimu hii miwili tu, lakini msimu huu wa mwisho golikipa bora katoka Coast. Sawa? Kwa binafsi yeye ni mtu wa kawaida, lakini huyu Pini Pini Kamara msimu huu yeye ndo golikipa bora. Tena naamini mzunguko wa kwanza tu wampe tuzo yake. Ana clean sheet ngapi mpaka sasa hivi? Si unazijua? Ana clean sheet 9 katika michezo 11. Hajabadilishana kipa mwingine yoyote. Lakini wao katika michezo yao waliocheza 10, Diarra kacheza michezo 9. Mchezo mmoja kacheza yule wanamuita nani? Si Komeni. Komeni maana kwetu unaambiwa kwamba maana usitufuatilie. Shika adabu yako, ndio maana ya Komeni. Lakini yeye kacheza michezo 9 tu katika 10. Sasa utamfananisha na Pini Pini Kamara. Pini Pini Kamara unaona mchezo mkwaju wa penalti kauchukua kabisa kauficha. Yeye kaweza. Angalia save alizofanya Pini Pini Kamara jana. Angalia na yeye. Kasevu moja tu, lakini zilizobaki zote na kambani. Kapigwa magoli mawili siku ile. Mtu kapiga goli moja kia amesabika mawili, kaanzia kwake kapigwa tobo, alafu ndio ameenda kwenye kamba kule. Kwa hiyo jumla goli 3 walizofungwa. Hasa utamfananisha na Kamara. Kamara unajua kwenye mechi ya kimataifa karuhusu goli moja tu zidi ya Mabululu na wale Real Tripoli. Lakini yeye mpaka sasa hivi karuhusu magoli mangapi?
Mawili tu.
Kwenye hatua hii mawili, alafu Kamara karuhusu mangapi?
Manara.
Kamara hajaruhusu kwenye hatua hii. Aliruhusu kwenye hatua ile ya kuja makundi, ya mtoano. Lakini hapa yeye tayari kasharuhusu mawili. Kwa hiyo maana unaona kabisa kwamba Kamara ni bora kuliko yeye, sababu Kamara kapata clean sheet. Yeye maana kaanzia kule clean sheet hana mechi ngapi kule? 2 mfululizo anafungwa tu. Na hii mechi ya tatu hana clean sheet. Jumla kafungwa goli 6. Si ndio? Goli 6. Sasa Kamara kafungwa goli ngapi mpaka sasa? Katika hii michezo ya mwisho ambaye yeye kafungwa. Sikaruhusu goli hilo tu. Goli moja tu. Goli moja tu. Sababu goli tulofungwa mara ya mwisho zidi ya wao la mipango lile na akajifunga kejili. Toka hapo hajaruhusu goli lingine. Sasa huyo si mwamba. Kwa binafsi Pilipili Kamara na Hamisi tukimaliza mechi zetu 15 za mzunguko wa kwanza, basi bodi ya ligi wasubiri muda kukaa, si wajiandae na nini, waandae hiyo tuzo mapema wamkabidhi.
Zungumza na wadau wa soka ambao wanakutazama hivi sasa, neno la mwisho ni lipi kwao?
Kwa wadau wa soka mimi niwaombe tu tuendelee kunywa mtoli. Mimi kauli yangu inabaki pale pale. Nyama bado ziko chini. Wenzetu washakula mapupu yao washamaliza, saizi wanakunywa uji tena, uji wenyewe na chumvi, wakunywa mgonjwa. Kwa hiyo waendelee kunywa uji wao tu. Lakini sisi tuendelee kunywa mtoli, nyama bado ziko chini. Saizi Elia Mpanzu, watu kama uliona jana walikuwa wanamgombania kama nyama. Mchezaji hajacheza, lakini angalia walivyokuwa wanakimbilia kwenye gari yake. Kuja kupanda kwenye gari wamezuia gari isiondoke. Atoke aongee na mashabiki. Na kweli katoka, katii, kafanya mahojiano na wana habari. Pengine msingepata muda hata kumuhoji pale kwa sababu aliona kama vurumai imekuwa kubwa. Lakini watu wameandama mpaka akatoka na kafanya mahojiano, mmepata nyinyi content na yeye pia wadau wamemsikia, wamefurahi. Kwa hiyo binafsi uone wana Simba walivyompokea. Yaani mtu anakula mshahara wa Simba hajacheza, lakini watu wanamfurahia. Wanaona kwamba kile ni chuma. Yaani sisi tunaleta mtu, unaona kwa timu hapa ilipo ina hatari, lakini bado dirisha dogo unaona wanaongezeka watu kama wale. Na bado kuna wengine wataongezeka kuliko hata wale. Sasa unafikiri hiyo Simba itakuwa ya aina gani? Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba tuwe watulivu. Tusio watu wa kulalamika lalamika kwenye matukio ya wachezaji wetu angalau wakiwa wanafanya Makosa madogo madogo tuendelee kuwapongeza, waendelee kujituma. Tukiwa tunakosoa zaidi, tusiwe kama hao bwaga bwaga, maana tutawatoa kwenye njia wachezaji wetu. Kwa hiyo tuwe tunapongeza wachezaji wetu ili mradi hakikisha waendelee kujituma, watupeleke kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu tunaona mwaka huu tayari wana nia ya kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Lakini la pili, tumpongeze semaji letu, tusiache kumtaja kwa sababu huyu nimekuwa kama chifu katika taifa letu. Kiukweli kabisa hatujawahi kupata msemaji kama huyu. Mimi ni Simba damu, nimeanza kuipenda Simba muda mrefu sana, toka 98 mimi naipenda Simba na naifuatilia. Lakini naamini toka miaka hiyo yote tulianza kuwa na wasemaji, hatujawahi kupata msemaji kama Ahmed Ally. Wenyewe wamempa semaji la CAF, lakini huyu jina lake ni semaji la dunia. Huyu anaweza kulisimamia dunia na kuzungumza. Rais wa FIFA akamsikia. Yuko vizuri sana. Kiukweli kabisa. Unajua huyu ni mtu ambaye alipigwa mawe sana katika miaka hii mitatu, lakini ameweza kuwa convince mashabiki na kuwarudisha kwenye hali ya kawaida na wakawa wanamuelewa. Lakini huyu mvaa viwani tuliona pale juzi, gari amegonga geti pale. Mashabiki wamemfukuza pale kishenzi mpaka kagonga geti pale kashindwa kutoka kwa haraka. Kwa hiyo ile binafsi inaonyesha ishara mbaya kwake. Kwa hiyo yeye aliishi kwa sababu ya upepo wa bahari, lakini upepo saizi umekata, washawishi washaanza kumkataa. Lakini Ahmed Ally ndani ya miaka mitatu Simba wachukue ubingwa, mashabiki wako pamoja naye, wanaahidi watampiga mawe, lakini huko huko anaenda na mawe yapigwi. Kwa hiyo kukuonyesha kwamba Ahmed Ally ni semaji zaidi ya wasemaji. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wa Simba tuwe pamoja naye. Huyu si hatuna cha kumlipa, ila niombe viongozi wa klabu ya Simba, mlomulika huyu kumchukua Ahmed Ally na kumleta Simba, huyu kama ikiwezekana mumjengee mnara pale Msimbazi au kule Bunju pia mumjengee kule sanamu lake. Ni bonge la semaji, ili mradi hata vizazi vitakavyokuja vijue kwamba lilipita semaji la dunia. Ahmed Ally. Ahmed Ally anapiga picha. Yaani hiyo siri nakuibia. Nadhani wewe unatembea sasa hivi kwenye place zako unatembea. Ahmed Ally anapiga picha mpaka anawaokota makopo mtaani. Hivi mtu una 200 200 zako, wale wadau wako tu wa karibu hutaki kuongea nao. Sasa mtu kama Ahmed Ally anaweza kupiga picha na wakota makopo. Lakini Ahmed Ally anapiga picha na wakota makopo. Angalia huyo mvaa viwani. Wewe ushawahi kumuona anapiga picha na mashabiki wake mbalimbali? Ushawahi kuona? Muda huo unaupata wapi? Muda wote anatembea na mabouncer. Unaupata wapi? Lakini Ahmed Ally ushawahi kumuona anatembea na bouncer? Ahmed Ally mabouncer yake ndio sisi. Sasa huyo manake ni mtu wa watu, huyo ni wetu. Kwa hiyo mimi binafsi naomba viongozi wa Simba, Ahmed Ally mumjengee mnara pale Msimbazi na pia mumjengee sanamu Bunju, iwe ukumbusho kwa wasemaji wengine ambao wanasemea vilabu vao hapa ndani na nje ya taifa letu, kwa sababu tumepata mtu ambaye anaendana na sisi. Sisi hatutaki msemaji akipata 200 anajifanya jeuri, anajifanya kama Mungu mtu. Msemaji kama huyo sisi hatumtaki kwenye taifa letu. Kwa hiyo Manara bwana, msemaji gani?
Umemsahau kabisa Manara.
Manara mimi nilikuwa namchukia muda tu. Mimi wa jina wangu yule, lakini nilikuwa namchukia muda. Yule anajiona sana. Ndio maana hata kule analumbana na wenzake kila siku. Anthony Lugaz kaondoka kwa sababu yake, Bumbuli kaondoka kwa sababu yake. Yaani yeye kila mtu anagombana naye. Yeye mtu aina gani? Yaani yeye anataka yeye anajiona kama malaika, hataki kuguswa wala nini. Au muoni alivyo. Kwa hiyo saizi anakula jeuri yake pale alipo. Saizi kashakuwa kapuku. Yaani hawezi kurudi kule alikokuwa mwanzo. Mwanzo alikuwa na hela wakati yuko Simba za kutosha. Alikuwa na wadhamini kibao kina Dela Boss huko, alikuwa nini wakala wa La Liga. Sasa hivi wa La Liga wanaweza kutangaza na yeye. Wanatangaza nini na yeye wakati saizi asikiki? Anajipya. Saizi anaongelea chumbani tu. Nani atamsikia? Kwa binafsi yeye atakula jeuri yake, lakini mimi nasema hakuna msemaji kama Ahmed Ally. Ahmed Ally ni semaji la dunia. Naomba viongozi wa Simba, narudia tena, Ahmed Ally mkamjengee mnara pale Msimbazi, sawa? Mkamjengee sanamu kule kwenye viwanja vyetu Bunju, na vizazi vote vinavyozaliwa vio vijue kwamba kuna semaji lilipita. Maana sisi ndo tuko kwenye utawala wetu. Baadaye watataka kusimuliwa. Wakiukuta ule mnara hata wakisimuliwa vitaendana na ukweli. Kwa hiyo mimi naomba afanyiwe hivyo Ahmed Ally. Na hata mechi ya jana ilikuwa mechi yeye ndo alikuwa mgeni rasmi. Na jana kaliheshimisha taifa akiwa kama mgeni rasmi na taifa kaliheshimisha. Anakosaje kujengewa mnara huyo mtu? Kiukweli nawaomba viongozi wa Simba mlifanye kama mlimumulika kumleta Simba, basi naomba pia mkamfanyia hivyo vitu, sisi ndio itakuwa furaha yetu, sababu huyu ni mtu na nusu. Na ndio maana kwenye hamasa akituita sisi tunaacha shughuli zetu, tunadili naye kutoa hamasa na watu waje uwanjani. Hatutoacha, tutaendelea kumsupport kokote alipo Ahmed Ally. Hata akitupigia simu saa 8 usiku sisi tunaenda kumsupport.
Nikushukuru sana Mnandi.
Asante, niwatakie majukumu mema.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.